Karibu mwanamichezo, ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC Premier League. Baada ya mchezo mmoja wa leo Simba dhidi ya Mashujaa kule dimba la Lake Tanganyika Kigoma kutamatika kwa wekundu wa Msimbazi kuibuka na ushindi wa goli 1-0 wakivuna alama zote tatu mbele ya Mashujaa ambao walikuwa ni wenyeji wa mchezo. Tumeshuhudia Simba Sports Club wakitangulia kupata bao ambalo limekuwa bao pekee lililodumu kwa dakika zote 90 katika uwanja ugenini, bao pekee ambalo limefungwa kwa mkwaju wa penati na Saido Ntibazonkiza, kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club, akiwapelekea furaha mashabiki wa Simba huku wakirudi kwenye mchezo ambao utafuata wa Simba wakiwa na furaha kubwa, kwa maana kupata alama tatu katika uwanja wa ugenini, hasa kwenye viwanja ambavyo vina nyasi za asili si rahisi. Young Africa tumeshuhudia wakipoteza alama mbili dhidi ya Kagera Sugar baada ya kutoka sare ya bila kufungana kwenye mchezo wao wa ligi kuu ya Tanzania bara. Simba leo hii wamevuna alama tatu zote ugenini, wanakwenda kujipanga zaidi. Lakini turejee kwenye uchambuzi wa mchezo. Simba walitawala mchezo toka kipindi cha kwanza, dakika 45 za kwanza walioshika mchezo, wakaonesha ni namna gani wanataka kupishana kwa mchezaji mmoja mmoja ili waweze kupata matokeo. Hatimaye wakafanikiwa kupata matokeo ndani ya kipindi cha kwanza. Ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, tunakwenda kuanza na safu ya ushambuliaji. Kama Simba Sports Club, safu ya ushambuliaji ingekuwa na makali zaidi na usahihi wa kutumia nafasi, basi leo hii tungeshuhudia goli zaidi ya moja. Fred Michel Kobran, nyota mpya aliyesajiliwa ndani ya Simba akitokea kule Zambia kama top scorer, ameshindwa kufurukuta leo tena mbele ya mabeki wa Mashujaa. Kwa nini? Ni kwa sababu amekosa utulivu, ni kwa sababu bado anatafuta ile kushusha presha ya mashabiki ambao tunafahamu ya kwamba yupo kwenye klabu ambayo ina mashabiki wengi wa soka, mashabiki ambao hawana muda wa kumsubiri mtu ajitafute ajipate, lakini wanachokitaka wao ni matokeo. Kwa hiyo Fred Michel asipokuwa makini ndani ya Simba anaweza akapoteza uaminifu kwa mashabiki, lakini pia anaweza akajikuta anaingia kwenye wakati mgumu ambao utamfanya achukue muda mrefu kuweza kurejea. Leo amepata zaidi ya dakika 70 ambazo amecheza, lakini kiwango chake si kibaya sana, lakini sio kizuri sana, kwa sababu amepata nafasi ambayo alingeweza kutulia na kuweza kuipa Simba bao, lakini hakufanya hivyo. Tunashuhudia Mwamba Lusaka pia akirejeshwa kikosini na akionyesha kiwango bora sana. Saido Ntibazonkiza amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza dakika nyingi sana ndani ya Simba, lakini ukweli ukiangalia Saido anachokiofa klabu hakuna zaidi ya 50%. Saido ni mchezaji mzuri, hatukatai, ameprove mengi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara akiwa na Simba kama mfungaji bora msimu uliopita, lakini pia ameprove akiwa na Young Africa kabla ya kuondoka na kwenda Geita Gold ndo akajiunga tena na Simba, lakini hatukatai. Yote kwa yote anapaswa kubadilika namna uchezaji, lakini pia basi kocha Benchika anapaswa kuwa anampumzisha. Ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kwa energy kubwa ndani ya dakika 60 mpaka 50. Baada ya hapo anakuwa yuko chini. Ukiangalia kipindi cha pili amekuwa na impact ndogo mno kiasi kwamba alikuwa anawasaidia viungo wa Mashujaa kuweza kutengeneza na kucreate nafasi nyingi zaidi kwenye kuondoka, lakini pia kuruhusu pasi za mabeki wa kule nyuma kupigwa mbele, kwa sababu hana pressing. Saido sio mkabaji kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kubadilika ndani ya Simba. Lakini pia tumeshuhudia super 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 performance ya Babacar Sarr akiwa na accurate pass ambazo huwezi ukatarajia anaweza akapiga sehemu pass, lakini anapiga pinpoint pass na zinafika kwa wakati. Mchezaji ambaye kwa siku ya leo amecheza vizuri zaidi kwa wakati, amecheza kwenye eneo lake kwa ubora wa hali ya juu na ameifanya Mashujaa waweze kupata wakati mgumu sana kuweza kumzuia ili asiweze kupandisha mashambulizi, kusukuma mipira kwenda kwa kina Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin kwenye kipindi cha kwanza ili kwenda kuwashambulia Mashujaa. Ukiangalia kwenye kipindi cha kwanza Sadio Kanouté ni mkabaji, Babacar Sarr pia ni mkabaji. Kwa hiyo leo wamekutana wakabaji wote ndani, Mzamiru Yassin pia. Mashujaa wakapata wakati mgumu sana wa kuweza kuipress Simba ili kuweza kuondoka nyuma kwenda kuwashambulia. Baada ya mabadiliko kwenye kipindi cha pili alipotoka Mzamiru Yassin, ndipo tukaona Mashujaa wakafunguka, wakawa wanapata nafasi za kupitisha mipira kwenda mbele, lakini hawakufanikiwa. Yote kwa yote, Simba wamevuna alama tatu muhimu kwenye uwanja wa ugenini. Mahesabu yanarudi kwenye mchezo wao unaofuata, kwa maana wanazo mechi ngumu zaidi ikiwemo ya tarehe 9 Februari dhidi ya Azam FC, na tumeona kwamba wamehamisha mechi na kuipeleka Kule CCM Kirumba Mwanza, mechi itakwenda kupigwa kule. Mashujaa pia, safu ya ulinzi ya Mashujaa kwa siku ya leo imefanya kazi kubwa sana kuwazuia washambuliaji wa Simba, lakini pia kuzuia pasi mpenyezo ambazo zilikuwa zinapigwa na viungo wa Simba Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Babacar Sarr na kuingia kwa Clatous Chota Chama. Kwa hiyo basi Mashujaa leo walikuwa na mchezo mzuri, ni hawakuwa na bahati tu ya kupata matokeo kwa sababu wamekutana na timu ambayo ina wachezaji wenye quality kubwa zaidi yao. Mwisho wa siku wakakubali kupoteza alama tatu zote kwenye uwanja wao wa nyumbani, uwanja ambao wameamini kwamba anayefika pale wakati wanaanza ligi basi huwezi kuchomoka. Lakini yote kwa yote tumeshuhudia mchezo mzuri. Kuna baadhi ya wachezaji, Babacar Sarr amecheza vizuri super kabisa, lakini Fred Michel Bland anapaswa kujiuliza, anapaswa kuwa aggressive, anapaswa kuongeza usahihi wa matukio ndani ya uwanja, la sivyo mashabiki wa Simba sio wavumilivu. Mashabiki wa soka la Tanzania hatuna uvumilivu wa kumsubiri mchezaji ajitafute na akajipata akaingia kwenye mfumo, la sivyo zitakuja kutokea lawama zingine. Ameaminiwa, amepewa namba ya Jean Otto Sibaleki, anapaswa kufanya vyema zaidi ili aendelee kuishi kwenye mioyo ya mashabiki wa Simba Sports Club.